Ni ziara ya watendakazi wa Nyanza Gold Belt Field NGBF almaarufu kama ukanda wa dhahabu kwa ajili ya kutembelea eneo la wanyama la Kasa Zoo pamoja na kuona uumbaji wa Mungu kupitia kwa wanyama. Katika ziara hii watendakazi hao wa Nyanza Gold Belt Field walifanikiwa kuwaona wanyama kama vile mamba, simba, twiga, ngamia, farasi, swala pamoja na wanyama wengine wengi. Lakini wengine watendakazi walipata nafasi ya kupanda farasi pamoja na kupanda ngamia. Wengine walipata nafasi ya kumlisha twiga na wengine pia wakapata nafasi ya kuwalisha ngamia. Lakini wengine nao pia walipata nafasi ya kuwalisha swala. Naye mkuu wa msafara huo wa watendakazi wa Nyanza Gold Belt Field, Mchungaji Ruben Shija, naye alipata haya ya kuzungumza.
Tumetembelea zoo hii kwa timu yote ya watumishi wa jimbo letu kutoka Shinyanga, Kahama kwa ajili ya kuja kuona wanyama mbalimbali. Tumefurahi kuona wanyama mbalimbali wakiwemo twiga, simba, mamba na aina mbalimbali za ndege, lakini pia aina za nyoka, pundamilia na povu na kadhalika. Tunafurahi kwamba mazingira yako vizuri, kwamba kama mtu unahitaji kuja kutembelea mazingira kama haya, waweza ukaona vitu hivi ambavyo Mungu ameviumba, na kwa kweli utagundua ya kwamba utajifunza kwamba uumbaji wa Mungu ni wa pekee. Ameumba wanyama wa namna mbalimbali, na kupitia kwao tunamtukuza Mungu kwamba kumbe Mungu katika uumbaji wake alitupatia vitu vya aina mbalimbali ili tuweze kujifunza ukuu wake. Tunamshukuru Mungu kwamba tumetembelea na timu ya watumishi wote ambao tumekuja nao, baadhi wengine ikiwemo mhazini wetu wa jimbo Elda Wenga pamoja na mpasa mashauri katibu wa jimbo na mchungaji Butoke, mchungaji wa wachungaji, lakini masekretari, waandishi wengine wa habari kama Mufila na wengine wengi. Kwa kweli tumefurahi, tumetembelea na kuona vitu vingi katika eneo hili. Wito wangu ni kwamba kama ukipata nafasi fulani waweza kuja. Hata hivyo chaji yao ni ya kawaida sana kuja kuona wanyama hao, angalau kuangalia uumbaji wa Mungu kwamba Mungu ameumba.
Naye mchungaji wa wachungaji na mkuu wa kaya na familia katika jimbo hilo la Nyanza Gold Belt Field, Mchungaji Sadok James Butoke alipata haya ya kuzungumza.
Tumetembelea Kasa Zoo, tumejifunza mambo mengi lakini mimi binafsi ambalo nimelipata ni huyu bwana alipoeleza kwamba aliweka akiwa mdogo miaka ya 76 alijiwekea malengo manne. Moja ni kuwa na shule, nyingine ni kuwa na Kasa Zoo. Sasa alipotembelea na shughuli zingine. Sasa anasema ya kwamba kwenye mipango yake amefanikiwa, ameshaachieve mipango mitatu kati ya minne, ambayo ina maana kwamba ukiweka malengo yako mapema, malengo mazuri ya maisha, Mwenyezi Mungu anatubariki kulingana na malengo ambayo tunajiwekea. Hivyo basi, vijana wadogo tunawatia moyo, weka malengo mapema, kama ni kusoma, kama ni kuwa mfanyabiashara, kama ni kufanya shughuli yoyote ile nzuri, weka malengo mapema, ambayo ina maana pia kwamba hata ukijiwekea malengo ya uzima wa milele, uwezekano wa kuupata ni mkubwa kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaheshimu malengo tunayojiwekea. Na imekuwa ni jambo zuri pia kutembea hapa baada ya kumaliza Sabato ya uumbaji. Tumefurahia sana sana kuona viumbe mbalimbali.
Nikiripoti kutoka hapa eneo la wanyama la Kasa Zoo, jina langu ni Elisha Donald, Bukaga News.